Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo kutupatia nafasi ya kuweza kujifunza masomo haya ya uamsho katika kanisa la Mungu la kipindi hiki cha mwisho. Lakini kabla hatujaanza somo letu la siku ya leo, kwanza niwaalike popote mlipo ambao mnatufuatilia katika mitandao na ambao tulioko hapa, tupige magoti tuweze kuomba, ndipo tuanze somo letu la siku ya leo. Karibuni. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa fursa ambayo umetupatia kuweza kujifunza. Tunaomba uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi. Tunaomba tuweze kuwa wanafunzi na wewe uweze kuwa mwalimu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kuingia kwa moyo wangu, moyo wa sote tulioko hapa, lakini vile vile kwa moyo wa wale ambao watakaoweza kutazama katika mitandao ya kijamii. Tunakusihi Bwana utusaidie, neema yako iweze kuwa nasi, ukatuamshe, ukatujaze kwa nguvu na uweza wako, maana pasipo Roho wako Mtakatifu tutakuwa wakavu na hatutaweza kuamka. Baba, kuna mengi ambayo tunahitaji kuweza kujifunza, kuna mengi ambayo tunahitaji tuweze kuondoa katika akili zetu. Hivyo tunakusii uweze kuwa pamoja nasi, ukavunjevunje kila aina ya hali ya mioyo migumu ndani yetu, ili kusudi mbegu ya neno lako la uzima ikapate kupata nafasi ya kupenyeza mizizi na kukua na hatimaye kuzaa matunda mema yatakayofaa katika uzima ule wa milele. Ndilo ombi langu kwako Baba, kupitia jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, amina. Kwa neema ya Mungu tumepata nafasi ya kuweza kuandaa masomo ambayo yatakayoweza kutusaidia kuweza kuamka katika kipindi hiki cha mwisho. Kwa neema ya Mungu tunahitaji masomo haya yaweze kuwa kwa ajili ya kanisa lake la kipindi hiki cha mwisho. Kwa hiyo naomba tulioko hapa tunaweza kuandika kila fungu na kila nukuu ambayo kwa neema ya Mungu Bwana ataweza kutufundisha katika siku ya leo na siku zinazoendelea, kwa sababu ni masomo ya mwendelezo, na leo itakuwa ni somo la kwanza la utangulizi katika masomo haya ya uamsho. Lakini nikualike wewe ambaye unatazama katika mitandao ya kijamii, popote ulipo, unapoweza kupata nafasi, ni vizuri ukawa na Biblia yako, ukawa na daftari pamoja na kalamu ya kuandika mafungu pamoja na nukuu hizi zote ambazo Bwana ataruhusu tuweze kujifunza kwa pamoja. Na unatakiwa kuwa na ile roho ya Waberoya. Waberoya walikuwa wanamsikiza Paulo, lakini hawakuishia hapo tu. Wale watu waliyasikiliza yale maneno wakayachukua na kwenda kuyachunguza kwamba ndivyo asemavyo Bwana au ni maneno ya Paulo. Kwa hiyo na mimi pia nakualika siku ya leo usiweze kunisikiliza mimi tu, bali uweze kuyachukua haya maneno na kwenda kujifunza mwenyewe kuona, je, hivi ndivyo asemavyo Bwana au la. Kwa hiyo Bwana atusaidie sana, kwa sababu kanisa la Mungu la kipindi hiki cha mwisho kama tunavyosoma katika Ufunuo sura ya 12, tufike kwanza Ufunuo sura ya 12. Unaposoma Ufunuo sura ya 12 unaona ni sura ambayo imejengwa katika vita, mapambano, katika vita na mapambano. Na unapoanzia mstari wa 7 unaona kulikuwa na vita juu mbinguni. Tumefika Ufunuo sura 12 mstari wa 7, tunaweza tukafuatilia pamoja. Ufunuo 12 mstari wa 7, maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Lakini maandiko ukishuka chini inakwambia kwamba joka hakushinda na mahali pao mbinguni hapakufanyeje? Hapakuonekana tena, kwa sababu alitupwa hapa duniani. Vita ikahama kutoka mbinguni, vita ikahamia duniani. Sasa unapofika mstari wa 17, maandiko yanasema joka akamkasirikia yule mwanamke. Mwanamke anazungumziwa hapa ni kanisa la Mungu. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo ndiyo pambano la shetani. Maana joka ni shetani. Unaposoma mstari wa 9 nakwambia kwamba joka ni shetani. Kwa hiyo tutakuwa tunazungumzia sana kuhusiana hili pambano kwa undani kadri Bwana atakavyoweza kutupatia nafasi, lakini kikubwa ambacho tunachotakiwa kutambua ni kwamba katika hili pambano joka akamkasirikia yule mwanamke, yani kanisa, akaenda afanye vita na wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Na huu ushuhuda wa Yesu unaposoma Ufunuo sura ya 19 mstari wa 10 nakwambia ushuhuda wa Yesu ni roho ya nini? Roho ya unabii. Ushuhuda wa Yesu ndio unabii. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia pambano hili jinsi ambavyo linavyoendelea katika huu ulimwengu. Kwa hiyo kama shetani amelikasirikia kanisa, ameenda anafanya vita na wazao waliosalia, na waliosalia hawa sifa zao ni kuzishika amri za Mungu pamoja na imani ya nani? Na imani ya Yesu. Kwa hiyo lazima tuone kwamba kuna pambano kubwa sana linaloendelea katika kanisa la Mungu. Kwa hiyo hapo ndipo Bwana anahitaji kuweza kufanya uamsho. Kwa hiyo kama wewe sio Mwadventista Msabato, Na umepata fursa ya kusikia haya masomo, basi wewe ni special sana, wewe ni wa kipekee, wewe ni mtu maalum sana. Narudia tena, kama wewe sio Mwadventista Msabato na umepata fursa ya kufikiwa na huu ujumbe, ikiwa ni kwa njia ya YouTube, ikiwa ni kwa njia ya Flash au kwa njia yoyote ile, basi wewe ni mtu maalumu sana, ni mtu wa kipekee sana. Bwana na kazi na wewe. Lakini ujumbe huu maalum kabisa ni kwa ajili ya ndugu zetu sote tulioko katika kanisa la Mungu Waadventista wa Sabato. Lengo la huu ujumbe ni kuweza kutuamsha na kuweza kujua majukumu tunayopaswa kuyafanya katika kipindi hiki cha lala salama. Bila shaka utaweza kuona picha hapo inapita mbele yako. Ni picha ambayo inaonyesha watu wapo kanisani, lakini kuna mtu mmoja amesinzia, karibu amelala kabisa usingizi. Hii ndiyo hali ambayo tuko nayo washiriki na viongozi wa kanisa katika kipindi hiki cha mwisho. Na Bwana anachohitaji kuweze kuwa na UAMSHO na matengenezo. Kwa hiyo lengo la Bwana ni kuweza kuleta UAMSHO na matengenezo katika kanisa la Mungu. Lakini ukiangalia mbele tena unaona picha nyingine hapo inaonyesha upande mmoja inaonyesha kuna malaika ambaye analiamsha kanisa la Mungu akisema kwamba kuna wakati wa taabu unaokuja, na anasema kwamba huu ni wito wa mwisho kabisa, na huyu malaika ni malaika wa rehema, anajaribu kuliamsha kanisa la Mungu, lakini kanisa la Mungu limelala kabisa usingizi wa kutosha. Hii bado ni hali ya washiriki wa kanisa tulioko katika kipindi hiki cha mwisho. Na pembeni kuna mtu ambaye anaonekana kama mtumishi wa Mungu akijaribu kumgusa mwanamke, kujaribu kumwamsha. Na tumeona mwanamke ni nani? Mwanamke ni kanisa. Lakini jaribu kumwamsha mwanamke, na mwanamke amelala usingizi tena, lakini anamwamsha kwa wasiwasi. Hii ni hali ya viongozi wa kanisa ambao wana uoga wa kuweza kuleta UAMSHO katika kanisa la nani? Kanisa la Mungu. Wengi wanaogopa kuongea ukweli, wanaogopa kuongea ukweli kwa sababu wanaogopa kuitwa maneno mbalimbali, wanaogopa kusema kwamba wanaogopa kuonekana ni mashupavu na maneno mengine mengi ambayo tunayafahamu. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo ya viongozi, lakini vile vile ni hali ya washiriki katika kanisa la Mungu. Mungu anataka kuweze kuwa na UAMSHO na matengenezo katika kanisa la Mungu la kipindi hiki cha mwisho. Sasa naomba tufike katika kitabu cha Waebrania sura ya 10. Tufike Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 tuweze kufika hapo pamoja. Tulioko hapa tufike Waebrania sura ya 10 mstari wa 24. Na nyie ambao mnafuatia katika mitandao ya kijamii naomba tufike Waebrania sura ya 10 mstari wa 24. Sitamwacha hata mmoja kwa neema ya Mungu. Naomba Bwana anisaidie tuweze kwenda sambamba wote. Waebrania sura ya 10 mstari wa 24. Ni masomo ambayo yanahusu UAMSHO katika kanisa la Mungu la kipindi hiki cha mwisho. Na usisahau joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda afanye vita na wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa nani? Ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo pambano hili ni katika kanisa la Mungu la kipindi hiki cha mwisho. Shetani hapambani na Waroma. Shetani hapambani na watu wengine. Shetani anapambana na kanisa la Mungu la kipindi hiki cha mwisho, masalio. Lakini tunapofika Waebrania sura ya 10 mstari wa 24, na unapofika hapo naomba kabla hujasoma hilo fungu, tazama kile ambacho kinasema na nabii katika kitabu cha Evangelism 17.2, Evangelism 17.2. Maandiko yanasema, nabii anasema hivi kwamba kazi ya uinjilisti, kazi ya nini? Ya uinjilisti ni kufungua maandiko kwa wengine. Je, sisi pia tunafanya kazi ya uinjilisti? Ndiyo, kanisa la Mungu linapaswa kufanya kazi ya uinjilisti. Ni kweli. Na Bwana ametuita kufanya nini? Uinjilisti. Sasa tutaona ni uinjilisti wa namna gani. Anasema kazi ya uinjilisti ni kufungua maandiko kwa wengine, sio kufunika nini? Maandiko, bali ni kufungua maandiko. Na ndio maana tumesema tufike Waebrania sura ya 10, tufungue maandiko hapa nasemaje? Kazi ya uinjilisti ni kufungua maandiko kwa wengine, sio kuchekesha watu, hapana. Sio kutulia tu, hapana. Kuwaonya wanaume na wanawake kwa kile kinachoujia nini? Ulimwengu. Kwa kazi ya uinjilisti ni kufungua maandiko kwa wengine, alafu sio kuwaburudisha watu, bali kuwaonya wanaume na wanawake kwa kile kinachojia nini? Ulimwengu. Kwa mpaka hapa tunaanza kuona kwamba uinjilisti kumbe unahusika na kufungua nini? Maandiko, lakini uinjilisti unahusika na kuwaonya watu, lakini kuna jambo linalojia nini? Ulimwengu. Tutaona hapo mbele ni jambo gani ambalo linaujia nini? Ulimwengu. Kwa hiyo kwamba kama kuna jambo linaujia ulimwengu, kumbe tunapaswa kuweza kufanyaje? Kuonyana. Na hatuwezi kuonyana kwa namna nyingine yote isipokuwa katika neno la nani? La Mungu. Na ndio maana Timotheo aliambiwaje? Tangu nini? Tangu utoto umejua maandiko, ambapo katika maelezo mengi, lakini kuna neno kufanyaje? Kuwaonya watu au kuadabisha watu katika haki. Kwa hiyo neno la Mungu linatuonya, neno la Mungu linatuongoza, neno la Mungu kazi yake ni kutusaidia kujua nini kinachoujia nini ulimwengu. Kwa kile kinachojia ulimwengu huo ni nini? Ni unabii. Kwa unabii au kwa jambo linalojia ulimwengu, basi tunapaswa kuweza kuonyana. Maandiko hayaishii hapo tu, anasema Kuwaonya wanaume na wanawake kwa kile kinachojia ulimwengu. Kazi hii inapaswa kuchukua zaidi na zaidi muda wa watumishi wa Mungu. Kwa muda wa watumishi wa Mungu unapaswa kuchukuliwa zaidi na kazi ya kufungua maandiko. Unajua sasa hizi imefika wakati ambapo ni kawaida tu mtumishi kusimama bila neno la nani? Bila neno la Mungu. Kusimama tu na porojo na stori nyingi. Hapana. Bwana anahitaji maandiko yaweze kufunguliwa na tunapaswa kuonywa kutoka katika maandiko. Na ndio maana Bwana ametupatia nafasi ya kuweza kukutanika pamoja. Kwa hiyo tunapokutana pamoja kila wakati tunapaswa kujua kuna nini cha kufanya, tuweze kufanyaje? Kuonyana. Haleluya. Amina. Sasa tufike katika Waebrania sura ya 10 tuone kile ambacho nabii anachosema, je, kinafanana na Biblia inachosema? Maana kuna mtu anaweza kusema hayo ni maandiko ya nani? Ya dada, kwa hiyo tunasema maandiko ya dada Ellen. Hebu tuone na Biblia inasemaje. Tuone Waebrania sura ya 10 mstari wa 24. Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 tuone je, kile ambacho nabii anasema ndicho hicho ambacho kinasemwa na Biblia. Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 tumefika eh? Amina. Maandiko anasema, na nyie pia naomba mfike Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 kwa neema ya Mungu. Waebrania sura ya 10 mstari wa 24 maandiko anasema, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Mstari wa 25 zingatia kwa makini, anasemaje? Wala tusiache kukusanyika pamoja. Na kwa neema ya Mungu Bwana ameweza kutukusanya pamoja hapa. Wewe na mimi ametukusanya kwa katika mtandao huu wa kijamii, lakini tulioko hapa tumeweza kukusanyika pamoja. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, kwa sababu wengine sio desturi ya kukusanyika pamoja. Na ninasema kwamba shetani anapambana na kanisa la Mungu kama ambavyo tumesoma katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 17. Tumeona pambano la shetani saizi anaelekeza katika kanisa la nani? Kanisa la Mungu. Na anaenda kupambana na wale ambao wanaoshika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa nani? Ushuhuda wa Yesu. Sasa maandiko yanasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Kumbe wengine desturi yao sio kukusanyika pamoja. Shetani anapambana saizi kuleta vipande vipande vipande, makundi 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 katika kanisa la Mungu. Lakini Bwana anatamani kuweze kuwa na muunganiko, kuweze kuwa na umoja katika kanisa lake. Bwana hakusudii kuweka vipande katika kanisa lake. Bwana hakusudii kuweze kuwa na makundi katika kanisa lake. Bwana anakusudia watu wa Mungu waweze kukusanyika pamoja. Lakini wanapokusanyika pamoja, sio wazungumze tu mambo yao, hapana. Sio waweze kuburudishana, hapana. Anasema kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane. Neno la msingi sana ilopigia mstari, bali tuonyane. Na nabii anasema kwamba kazi ya uinjilisti ni kufungua maandiko kwa wengine, kuwaonya watu kwa kile kinachojia nini? Ulimwengu. Hapa anasema bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inafanyaje? Inakaribia. Nayo ni siku ya unabii, ni siku ya mbele hiyo. Na hapa nabii anasema kwamba tuweze kuonyana kwa kile kinachojia nini? Ulimwengu. Na hapa Mungu anasema katika kitabu cha Waebrania kwamba tuonyane kwa kadiri tunavyoona kwamba siku inafanyaje? Inakaribia. Kwa hiyo Bwana anahitaji watu wa Mungu wa kipindi cha mwisho tukusanyike kwa pamoja, lakini tunapokusanyika tuweze kuonyana, kwa sababu kuna kitu kinachoujia ulimwengu hivi karibuni na kanisa la Mungu limelala. Unaweza kutazama picha hapo mbele yako. Picha hii inaonyesha jinsi gani ambavyo tuko katika kanisa la Mungu la kipindi hiki cha mwisho na watu wote tumelala, kuanzia viongozi hadi washiriki, na Bwana anakusudia kuweze kuwa na uamsho katika kanisa la Mungu. Mwaka huu 2024 sio mwaka wa kawaida. Mwaka 2020 ngapi? 24 sio mwaka wa kawaida. Tutaona mambo ambayo yanaambatana katika mwaka huu 2024. Moja kati ya mambo ambayo yanayoendana na mwaka huu 2024 ni swala zima la uchaguzi mkubwa sana katika mwaka wa 2024. Lakini cha ajabu ni kwamba katika taifa la Marekani ambalo ni taifa la kinabii pia kuna uchaguzi katika huu mwaka 2024. Na akipita yoyote katika hao viongozi ni shida tu pale pale. Na moja kati ya wagombea ambao wanaenda kugombea urais mwaka huu 2024 katika taifa la Marekani, tunamfahamu huyu bwana Trump. Na Trump ni rais ambaye ana mashtaka mengi sana, lakini bado ameruhusiwa kugombea nini? Urais. Haya mambo sio ya kawaida. Kuna mtu mmoja anasema kwamba uchaguzi, kila uchaguzi wanazungumzia, lakini uchaguzi wa mwaka huu ndugu zangu sio uchaguzi wa kawaida. Na kuna mambo mengi tutaangalia yanayoambatana na uchaguzi wa Marekani, na tutaangalia tuko wapi leo katika historia ya unabii wa kipindi hiki cha mwisho. Ni mataifa kama 64 ambayo yanafanya uchaguzi katika huu mwaka. Sasa matukio yanayokuja, matukio ambayo yanajua ulimwengu hivi karibuni ni kama pazo. Mchezo wa pazo, naomba nielezee kidogo. Mchezo wa pazo ni mchezo ambao unakuwa unapewa picha husika, alafu ile picha inakuwa imewekwa katika vipande vipande mbalimbali.
Vile vipande jukumu lako kuweza kuviunganisha kwa pamoja, uhakikishe kwamba unapata picha kamili. Sasa kuna wakati usipojua picha ni nini, kuna uwezekano wa kutengeneza picha ambayo ikawa tofauti na ile ambayo umepewa. Mfano, ukaambiwa tengeneza picha ya mti ambapo huu mti labda upo kwenye maji. Kuna uwezekano maji kutengeneza yakawa juu na anga ikawa wapi? Ikawa chini. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuiangalia picha kwa uzuri, kwa umakini, ili ujue unachotengeneza ni kitu gani. Sasa matukio yanayojia ulimwengu hivi karibuni ni kama mchezo wa nini? Ni kama mchezo wa puzzle. Jukumu letu sisi ni kupanga vipande mbalimbali katika hii puzzle hadi tupate picha kamili. Kwa uchaguzi wa Marekani na mambo yote ambayo yanaendelea na mengine mengi tutakayoweza kuyaangalia, hizo zote ni hivyo vyote ni kama vipande mbalimbali kuweza kuvitengeneza ili tuweze kupata picha kamili. Na hapa tunaangalia utangulizi wa namna ambavyo Bwana anahitaji kuweza kuliamsha kanisa lake la kipindi hiki cha mwisho. Sasa katika puzzle ukishacheza huu mchezo, mwisho wa siku unabakia na kipande cha mwisho. Na kipande cha mwisho hata mtoto mdogo ukimwambia bwana hiki kipande kinaingia hapa, atakwambia hiki kipande kinaingia sehemu hii hapa. Na hapo unapoweza kuona katika hiyo picha tumeona kwamba puzzle yetu imepangwa, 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 mwishoni kimebakia kipande kimoja. Hichi kipande kimoja yoyote akikitazama anaweza kujua kwamba hichi kipande kinaingia hapa. Na hiki kipande cha mwisho, ndugu zangu mnaotazama na tulioko hapa, kipande cha mwisho katika huu mchezo, kipande cha mwisho katika huu mchezo, katika mfululizo wa matukio yanayoendelea duniani hapa hadi kufunga historia huu ulimwengu, kipande cha mwisho ni kupitishwa kwa sheria gani? Ya Jumapili. Na sheria ya Jumapili itatangazwa na taifa la Marekani, na ndio maana ninasema uchaguzi wa Marekani wa huu mwaka sio jambo la kawaida. Maana huyu mnyama wa Marekani hiyo au mnyama wa Ufunuo 13 kuanzia mstari wa 11 ni yule mnyama ambaye tunaambiwa akanena kama nini? Kama joka. Hatujashuhudia bado Marekani ikinena kama joka, lakini hivi karibuni tutaishuhudia Marekani ikinena kama joka. Sasa nakwambia matokeo ya uchaguzi huu wa mwaka 2024 kuna uwezekano mkubwa Marekani ikaenda kunena kama nini? Kama joka. Tutaangalia mambo mbalimbali yanayoambatana na hilo, sio peke yake la uchaguzi tu, lakini tutaangalia mambo mengine pia yanayoambatana na jambo hilo, tuone kwamba ni kweli, je, Marekani itaenda kunena kama joka au ni maneno tu tunayozungumza. Lakini mwaka 2030 pia sio mwaka wa kawaida. Nimesema zingatia mwaka 2024, lakini vile vile zingatia mwaka elfu mbili na ngapi? 2030. Sio mwaka pia wa kawaida katika historia ya unabii wa kipindi hiki cha mwisho, sio mwaka wa kawaida. Na unapozungumzia hii miaka sio kwamba mtu anakaa anaamka anaanza kupanga hii miaka. Hapana. Hebu tazama katika mwaka 2030. Mwaka 2030 unazungumziwa na watu wa uchumi, unazungumzia na watu wa sayansi kama unavyoweza kuona hapo, unazungumzia na watu wa siasa, unazungumzia na watu wa historia na wachambuzi mbalimbali wanazungumzia kuhusu mwaka huu 2030. Lakini swali la msingi ambalo wewe na mimi tunapaswa kujiuliza ni kwamba watu hawa wanajuaje kuweka hii miaka? Wanakaa tu wanaamka wanakula na shiba? Hapana, sio hivyo. Hawa watu wanatazama kitu kinachoitwa rasilimali, natural resources. Hizi rasilimali wanavyozitazama, wanaangalia idadi ya watu waliko katika ulimwengu, wanatazama viumbe vya asili ambavyo vipo katika huu ulimwengu, na wanatazama rasilimali mbalimbali kama maji, chakula, hewa, gesi na vitu vingine vingi. Wanapopiga hesabu kuangalia idadi ya watu walioko sasa na kuangalia mambo jinsi yalivyo, wanaona dunia haitaweza kuvumilia mpaka mwaka 2030. Yaani dunia ikifika mwaka 2030, dunia inaenda kufeli, dunia inaenda kuharibika, dunia inaenda kuvunjika vipande vipande. Sasa sisi jukumu letu sio kuanza kubisha, hapana. Sisi jukumu letu kwenda kuangalia katika maandiko matakatifu kama watu wa Mungu. Je, hayo mambo wanayosema wao yanathibitishwa katika neno la Mungu? Kama yanathibitishwa katika neno la Mungu tutasema sawa, lakini kama hayo mambo yataenda kinyume na neno la Mungu, huo utabiri wao tutaweka namna gani? Tutaweka pembeni. Sasa ni jukumu letu sisi watu wa Mungu kuchunguza maandiko, maana hawa watu wanasema, wanazungumza, na sisi je, tukae kimya? Hapana, maana sisi tumepewa neno la nini? La unabii. Hebu twende tukaone Mungu anasemaje kwetu katika kitabu cha Petro, tuone, maana kuna uwezekano mkubwa wa kupuuzia maneno haya, kumbe akawa ni sahihi, lakini sisi tuna sehemu moja tu ya kwenda kutazama haya mambo. Tunaposoma waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19, maana haya mambo ni mambo yajayo, wao wametabiri mambo yajayo, na sisi katika maandiko tunajua mambo yajayo ni nini? Ni unabii. Yaliyopita ni nini? Historia. Amina. Sasa tuone unabii huu una msingi gani kwetu, una mchango gani katika maisha yetu. Waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari wa 19, maandiko yanasema hivi. Naomba ufungue Biblia pia katika waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19 na tuandike hilo fungu. Maandiko yanasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Sisi tuna lile neno la unabii. Kwa hiyo tutaenda kuangalia katika unabii tuone haya mambo, je, katika unabii yameandikwa? Kama yameandikwa, tutajua basi sayansi imepatana na neno la Mungu, bila shaka hili jambo ni la ukweli. Lakini kama hajaandikwa haya mambo, tutasema sayansi hii ni ya uongo, tutaweka haya mambo pembeni. Sasa unajua, nikupe mfano tu rahisi huu. Mfano mtu akakupatia machungwa labda 10, alafu kila chungwa moja ukawa unakula kwa dakika moja. Mtu mwingine akakaa pembeni akaanza kuangalia, dakika ya kwanza imepita, dakika ya pili imepita, ya tatu imepita, ya nne imepita, atajua umekula machungwa mangapi? Manne. Akaona mtu zimepita dakika 5, atajua umekula machungwa mangapi? Matano. Kwa sababu amefanya nini? Amefanya utafiti. Amefanya utafiti, alipokupatia chungwa moja ulikula kwa dakika moja. Alipokupatia machungwa matatu ulikula kwa dakika 3. Kwa hiyo zikipita dakika 9 atajua machungwa mangapi yameisha? 9. Atajua limebakia chungwa moja. Hivi mtu akifika akikwambia hilo chungwa moja utalimaliza kwa dakika moja, utamwambia kwamba unaweka wakati? Hapana, huwezi kumwambia hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu amefanya utafiti. Kadhalika na hao watu, ndugu zangu watafiti, wao hawaweki tu namba, hapana, wanafanya utafiti katika hizi rasilimali na kujaribu kuona miaka mbalimbali katika sensa mbalimbali za dunia walivyoangalia, wanaona kwamba dunia hii haitakuwa na maisha katika mwaka 2030. Na sio tafiti moja tu, ziko tafiti nyingi sana. Mfano tafiti hiyo hapo inasemaje? Kwa hao watu ni watu wa mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, wanasema kwamba itakapofika mwaka 2030 dunia yetu haitaweza kustahimili. Kwa ufupi tu ni hivyo kwamba dunia yetu inapaswa ibadilike kabla mwaka 2030. Ni tafiti nyingi. Tafiti nyingine hiyo hapo, hawa watu ni watu wa uchumi, na wanasema vile vile kwamba itakapofika mwaka 2030 dunia yetu itavunjika vipande vipande katika nyanja ya uchumi. Sio uchumi tu, na nyanja zingine nyingi nyingi ambazo ningeweza kukwambia na tutaziona hapo mbele kadiri Bwana atakavyozidi kutupatia neema yake. Kwa hiyo hivi ni vipande tu mbalimbali katika mchezo wetu wa puzzle kujaribu kuona tuko wapi leo na kipande cha mwisho kinahusika wapi katika huu mchezo wa puzzle. Na hizi tafiti ambazo tunazozungumzia ndugu zangu zilianza tangu mwaka 1972. Walianza kupiga hesabu tangu mwaka 1972 na wakasema kwamba itakapofika mwaka 2020, kabla ya kufika mwaka 2030, tutaanza kuona kwamba tatizo kubwa katika dunia, na katika tatizo hilo kutakuwa na idadi ya watu itaanza kupungua. Walisema hivyo katika mwaka 1972 kwamba itakapofika mwaka 2020, kabla ya kufika mwaka 2030, tutaona tatizo kubwa katika ulimwengu, ambao katika tatizo hilo idadi ya watu itaanza kupungua. Sasa wewe na mimi ni mashahidi. Katika mwaka 2020 tunaona kuna matukio mengi yalitokea. Moja kati ya tukio hilo ni tukio la ugonjwa wa corona, ambapo tulishuhudia idadi ya watu wengi sana ikipungua. Na wakati ule wa corona tunaambiwa ilikuwa tu ni mwanzo wa utungu. Wapo watu ambao hawajapata nafasi ya kujifunza jambo hili la mwanzo wa utungu, lakini kwa neema ya Mungu tunaweza tukaangalia kwa ufupi katika Mathayo sura 24. Twende Mathayo sura 24, maana ni jambo la msingi pia la kuzingatia hilo. Katika pazo yetu pia, moja kati ya mambo ya msingi ya kuzingatia ni kuona mwanzo wa utungu katika maandiko matakatifu. Maana watu walizungumza katika tafiti zao, lakini maandiko pia yalisema hivyo hivyo. Sasa jambo likizungumzwa na tafiti na sayansi likithibitishwa katika neno la Mungu, bila shaka hilo jambo ni jambo la kuchukulia uzito. Na kama ulisema mwaka 2020 tatizo litatokea na tumeona limetokea, je, una mashaka na mwaka 2030? Kama hujawa na mashaka au hujawa na uhakika, nenda katika neno la Mungu angalia, je, hivyo ndivyo asemavyo Bwana? Sasa tufike katika Mathayo sura 24. Tunataka tuone katika huu mwaka 2020, tuone mwanzo wa utungu ulikuwaje. Unapofika Mathayo sura ya 24 ni sura moja ya msingi sana ambayo tunaambiwa tunapaswa kujifunza na kuielewa, na tunapaswa kuirudia tena na tena na tena kadiri Bwana anavyoweza kutujalia. Mathayo sura ya 24, na hii tunatambua ni sura ambayo inaanza pale ambapo wanafunzi baada ya Mwokozi kutoa onyo la mwisho kwa kanisa katika Mathayo sura 23, wanafunzi wakamwendea Mwokozi wakamwambia, tuambie mambo haya yatakuwa lini na nini dalili ya kuja kwako? Maana Mwokozi alitabiri anguko la Yerusalemu, na wanafunzi walijua kwamba kama huu mji wa Yerusalemu utaanguka au hekalu itaanguka, bila shaka huo utakuwa mwisho wa nini? Wa dunia. Sasa wakamwambia tu basi tuambie mambo haya yatakuwa lini na nini dalili ya kuja kwako. Kwa hiyo sisi pia leo tunatakiwa kujua dalili au hatutaki kujua dalili? Tunatakiwa kujua dalili.
Mwokozi hakusema hebu nendeni na mtu aweze kuelewa mambo haya, hakuweza kusema hivyo. Hapana. Mwokozi aliweza kuambia kipengele kwa kipengele kwa kipengele, na tuone katika vipengele hivyo vilitimia lini, wakati gani. Nataka tuanze kuangalia mstari wa 3. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha. Wakamwendea kwa namna gani? Kwa faragha. Unajua hata leo pia kama tunataka tuelewe mambo mengi, tunapaswa kumwendea Mwokozi kwa namna gani? Kwa faragha. Na hata katika masomo haya ndugu zangu ya uamsho, kadiri Bwana atakavyotupatia nafasi, tunahitaji kuwa watu wa maombi sana. Tunahitaji sana kumwendea Bwana kwa faragha. Ukiwa hapo unasikiliza, tafadhali unaweza muda mwingine ukawa unaweka pozi, unaomba. Hata mimi pia huku nitakuwa naomba. Kwa pamoja tuweze kuomba sana, kwa sababu uamsho hawezi ukaja pasipo nini? Pasipo maombi. Kwa hiyo Mwokozi wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mwokozi alipojibu katika maelezo kuambia wanafunzi jinsi ambavyo mji utaangamizwa, alitoa pia majibu namna gani ambavyo dunia itakavyofanyaje, itakavyoangamizwa. Mstari wa 4, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Neno la msingi sana hilo, kwa sababu kuna udanganyifu utakuja kipindi cha mwisho, na hata sasa kuna udanganyifu mwingi sana upo kuhusiana na matukio yanayohusiana na kufungwa kwa mlango wa rehema, matukio yanayohusiana na kuja kwa Yesu mara ngapi? Mara ya pili. Kumbuka hapa Mwokozi walimuuliza kuhusiana na dalili ya kuja kwake na ya mwisho wa dunia. Mwokozi akamwambia mtu yote asiwadanganye, kwa sababu kuna udanganyifu mwingi sana unaohusiana na kuja kwa Kristo mara ngapi? Mara ya pili. Kila mtu anatoa maelezo yake kuhusiana na kuja kwa Kristo mara ya pili, lakini maandiko yako wazi. Mwokozi akasema mtu asiwadanganye, na anaposema angalieni mtu asiwadanganye, tafsiri nyingine ni kwamba kila mtu anaweza akafanyaje? Akaelewa. Kila mtu anaweza akaenda katika maandiko akasoma akaelewa. Usitake kusikia mtu akikwambia. Na ndio maana nasema ndugu zangu, tuhakikishe tuna Biblia zetu, tuhakikishe tuna kalamu, tuhakikishe tuna madaftari ya kuandika haya mafungu, ya kuandika hizi nukuu, ili kusudi mtu yoyote asikudanganye. Kanisa la kipindi cha mwisho sio kanisa la kulishwa tu, hapana. Ni kanisa ambalo limepewa Biblia na roho ya unabii ili kusudi tuweze kusoma na kutazama kuona haya mambo jinsi gani yalivyo. Mstari wa 5, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Tunashuhudia haya mambo nchi mbalimbali, maeneo mbalimbali, hata hapa Tanzania wengi tunaona. Mstari wa 6, nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo kama ungekuwa unasikiza pia katika maelezo ya Mwokozi anaposema angalieni ule mwisho bado, unaweza kusema okay, kumbe bado kuna kitu fulani ambacho Mwokozi anataka kukizungumza hapa. Mstari wa 7, maandiko yanasemaje? Kwa maana taifa litaondoka kupigana na nini? Na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Mstari wa 8, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Hapa ni jambo la msingi hili, na naposema ni mwanzo wa utungu, tunajua utungu unamjia nani? Unamjia mama mjamzito. Na utungu kwa mama mjamzito haumjii mwanzoni mwa safari yake, hapana. Utungu unamjia mama mjamzito mwishoni mwa nini? Mwa safari yake. Kwa hiyo Mwokozi anaposema katika mstari wa 7 kuna mambo anayataja hapo, alafu anasema hayo yote ni mwanzo wa nini? Wa utungu. Ina maana kwamba tunatumana utungu ni unamjia mama mjamzito mwishoni, kumbe hayo yote ni mwanzo wa nini? Wa mwisho. Sasa mwanzo wa mwisho unaambatana na mambo haya. Sasa katika Biblia hii ya Kiswahili, ndugu zangu, mambo yaliyotajwa hapa yametajwa mambo mangapi? Mawili. Mwokozi amesema kutakuwa na njaa na matetemeko, lakini kuna jambo la tatu ambalo halijatajwa ambalo ni la msingi pia katika kuelewa mwanzo huu wa utungu. Jambo hilo ni nini? Magonjwa. Unapoenda katika Biblia yako ya Kiingereza au unaposoma katika kitabu cha Luka, ametaja pia jambo la nini? Magonjwa. Kwa kuna jambo la njaa, matetemeko na magonjwa. Kwa hiyo tutakapoona njaa, matetemeko, magonjwa, hayo ni mwanzo wa nini? Wa utungu. Na kwa sababu ni dalili za kuja kwa Kristo duniani au dalili za mwisho wa dunia, mambo haya yanapaswa kuonekana katika nyanja au katika uwanja mpana wa nini? Wa kidunia. Mambo haya yasionekane kwamba vita ya Ukraine na Urusi, hapana. Mambo haya yasionekane kwamba kuna njaa katika labda bara fulani. Mambo haya yasionekane kwamba kuna matetemeko katika sehemu fulani. Mambo haya yasionekane kwamba kuna ugonjwa katika mji fulani. Mambo haya yanapaswa kuonekana kwa namna gani? Kwa kidunia.
Aha. Na hebu angalia mstari wa 9. Nitarudi mstari wa 7 kuzingatia kwa makini sana. Mstari wa 9 maandiko nasema, wakati huo, yani baada ya kutokea mambo haya matatu, njaa ya kiulimwengu, matetemeko ya kiulimwengu na magonjwa ya nini ya kiulimwengu. Basi mstari wa 9 unasema, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Imesema mataifa yote. Kila andiko katika neno la Mungu lina uzito na lina msingi. Ingesema tu mtachukiwa, mtu mmoja angesema tulioshaona baadhi ya watu wanachukiwa, si ni kweli? Tumeshawahi kuona watu wakiuawa, lakini bado hatujashuhudia watu kuchukiwa na mataifa yote, kuuawa na mataifa yote kwa ajili ya jina la nani? La Kristo. Sasa angalia, rudi hapo juu kidogo. Imesema kwamba Biblia kutakuwa na njaa, ongeza jambo lingine, kutakuwa na magonjwa na matetemeko. Matetemeko ni nini? Matetemeko ni mabadiliko ya tabia nini ya nchi, ya kiulimwengu mzima. Matetemeko haya tunapozungumzia, majanga haya tunapozungumzia ni majanga katika maji, maana mafuriko, vimbunga, matetemeko yenyewe, tufani na kila hali inayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Hilo ni janga ambalo ni moja kati ya janga linalotabiriwa kuhusika katika mwanzo wa nini? Wa utungu. Sasa haya mambo ndugu zangu, bila kupepesa macho, kwa namna ya ajabu, kwa namna ambayo iko wazi, yalijitokeza katika mwaka 2020. Na moja kati ya jambo lililoambatana na kuthibitisha hilo swala ni janga la corona. Janga la corona ni janga ambalo lilitokea ulimwenguni kote, tofauti na Ebola. Unajua Ebola ilikuwa tu sehemu fulani, lakini janga la corona lilikuwa ni janga ambalo lilitokea ulimwenguni kote. Kila serikali duniani kote walikuwa wanajadili ugonjwa wa nini? Wa corona. Sasa hiyo ni mwanzo wa nini? Wa utungu. Kwa hiyo mwaka 2020 ulikuwa ni mwanzo tu wa utungu. Na baada ya mwanzo wa utungu, maandiko yanasema katika mstari wa 9. Kwa hiyo kutoka mwaka 2020 ndugu zangu, tunapoambia ni mwanzo wa utungu, tunapoenda mstari wa ngapi? Wa 9, maana maandiko yanatuambia tunapaswa kujua tuko wapi katika Mathayo sura 20 ngapi? 24. Unaposoma kuanzia mstari wa kwanza Mathayo sura 24 hadi mstari wa 15 ni mistari ambayo imepangiliwa. Tunapaswa kujua tuko wapi, na jambo moja linafuata jambo jingine na tena na tena. Kwa hiyo mpaka sasa ndugu zangu hatujafikia mstari wa 9 ambao mstari wa 9 unasema wakati huo. Ina maana tu baada tu ya mwanzo wa utungu ndugu zangu, katika mwaka 2020, baada tu ya mwanzo wa utungu tunaenda kushuhudia jambo ambalo linasema wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote. Hiki kipindi ndugu zangu, kipindi cha kusalitiwa na mataifa yote, kipindi cha kuuawa, sio kipindi kingine tofauti na kile ambacho kinachoandikwa katika Ufunuo sura ya 10 na ngapi? Sura ya 13. Unaposoma Ufunuo sura ya 13 utaona kwamba wakati itakaposimamishwa chapa ya nini? Ya mnyama, au wakati ambapo Jumapili itakapolazimishwa kwamba watu waabudu siku gani? Siku ya Jumapili. Watakaoenda kinyume na kuabudu au na kuikubali chapa ya mnyama, watu hao watatangaziwa amri ya nini? Ya kifo, na watu hao watachukiwa na mataifa yote. Na mtu mmoja anaweza kajiuliza swali, kwa nini iwe hivyo? Tutaangalia hapo mbele kwa upana, lakini kwa ufupi ni kwamba majanga haya yanayotokea katika mstari wa 7, janga la ugonjwa, janga la nini, matetemeko, mabadiliko ya tabia nchi hayo, na majanga haya ya njaa, mambo haya yanayotokea dunia, yaani shetani ameshinikiza dunia kuamini kwamba kuna suluhisho la matatizo haya, kuna suluhisho la majanga haya. Sasa suluhisho la majanga haya, suluhisho la matatizo haya ni kupitisha amri ya nini? Ya Jumapili. Sasa kuna watu wa Mungu ambao tunasoma katika Ufunuo 12:17 kwamba joka akamkasirikia yule nani? Mwanamke, akaenda afanye vita na wazao wake waliosalia wazishikao amri za nani? Za Mungu. 9? Hapana. 8? Hapana. Ngapi? 10, ikiwemo na amri gani? Ya Sabato. Itakapopitishwa amri ya Sabato ya uongo ambayo ni Jumapili, kujaribu kuwalazimisha watu waabudu siku hiyo, kuna watu ambao wao wanashika amri 10 za nani? Za Mungu, wataenda kinyume na dunia itakavyosema. Kwa hiyo watu hao itaenda kuwakuta kile ambacho tunachosoma katika mstari wa ngapi? Wa 9. Watachukiwa na mataifa yote, na tena itatangazwa amri ya kifo kwao. Wakati mwingine hapo mbele, kwa neema ya Bwana, msijali ndugu zangu, mnaendelea kufuatilia, tutaona kwa upana, tuone kile ambacho shetani amepanga kwa watu wa Mungu wa kipindi hiki cha mwisho. Lakini ninachoshukuru ni kwamba Bwana ameahidi ushindi kwa watu wa nani?
Watu wa Mungu. Kwa hiyo suluhisho linapoenda kinyume na mambo ya Mungu, watu watakataa. Na ukikataa kwa sababu ni majanga ya kiulimwengu, basi watu hao watachukiwa na mataifa yote ulimwenguni kote. Natamani Bwana aweze kutusaidia tuweze kuwepo miongoni mwa wale ambao watakaweza kusimama kipindi cha mwisho. Mnasemaje jamani? Amina. Sasa tuone, corona ilikuwa ni jambo dogo sana ndugu zangu, kwa sababu ilikuwa ni mwanzo tu wa utungu, na corona kabla haijatokea ilikuwa tayari imeshatabiriwa. Kuna vitu vya ajabu hivyo. Hebu tazama hapo inasemaje? Inasema next pandemic 2025. Janga lingine tena linakaribia kujia ulimwengu mwaka 2025. Janga lingine tena la ugonjwa limetabiriwa. Na hili janga halizungumzwi na mimi, hapana. Hili janga linazungumzwa na Shirika la Afya Duniani. Shirika la Afya Duniani wanasema kwamba ulimwengu hauna maandalizi kwa ajili ya janga linalokuja la ugonjwa. Wanasema hivyo. Na kama ambavyo walisema katika corona, ndivyo ambavyo wanasema katika janga hili linalokaribia kujia ulimwengu. Na tayari harakati zimekwisha kuwekwa kwa ajili ya janga hili la ugonjwa linalokaribia kupata ulimwengu. Tuone wanasemaje. Wanasema kwamba janga hili hiyo ni kutoka katika WHO. Wanasema ulimwengu hauna maandalizi kwa ajili ya janga linalokuja la nini? La ugonjwa. Lakini kuna jambo moja watu wa Mungu tunatakiwa kulifahamu. Kuna kitu kimoja cha msingi ambacho wewe na mimi tunapaswa kukifahamu na kukielewa kipindi cha mwisho. Usalama wetu sisi sio kujua majanga, si ni kweli? Usalama wetu sisi sio kufahamu mambo mengi sana katika dunia wanasema nini. Usalama wetu sisi sio kujua Papa amesema nini. Usalama wetu sisi upo kujua Emmanuel anasema nini, Mikaeli anasema nini. Unajua kuna hatari ndugu zangu za kufuatilia sana kujua Papa yuko wapi, Papa anasema nini. Ni mambo ya msingi kwa sababu ni unabii. Ni mambo ya msingi kwa sababu yanatokea katika huu ulimwengu. Lakini tukiishia hapo bila kujua sasa kamanda wetu anasema nini, itakuwa ni bure, ni bure, ni bure. Kwa sababu hata BBC wao haya mambo wanayafahamu. Lakini kuna mambo ambayo BBC hawawezi kukuambia. Na mambo haya ndugu zangu, jambo la msingi tunalolihitaji kipindi cha mwisho ni kumjua Mungu, ni kumfahamu Mungu, ni kumfahamu kama rafiki wa maisha yetu. Huo ndio usalama pekee. Naomba nikualike ndugu zangu popote mlipo, ambao mnaweza kupata nafasi, hebu tupige magoti tuombe, tuweze kujikabidhi kwa Mungu zaidi na zaidi, alafu tuone kile ambacho Bwana anahitaji kutuambia. Kwa dakika chache zilizobakia, naomba tuombe, alafu tuweze kuona kile ambacho Bwana anahitaji kuweza kutuambia. Kumbuka huu ni utangulizi wa masomo ya uamsho katika kanisa la nani? Katika kanisa la Mungu. Basi tupige magoti tuweze kuomba unaopata nafasi, alafu tuone kile ambacho Bwana anahitaji kutusaidia na kutuambia kipindi cha mwisho. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu haujatuacha gizani, umetupatia nuru ya neno lako la uzima. Tunaomba uweze kutuamsha kuanzia mtoto hata mkubwa, vijana, wazee wote katika kanisa lako. Tunajua Bwana unahitaji kutengeneza timu ya wanaume na wanawake ambao utawatumia kwa kipindi cha mwisho, hatimaye shetani mwisho wa siku aweze kupondwa kichwa. Tunachokuomba Baba wa mbinguni utusaidie tuweze kushirikiana na mwanao mpendwa Yesu Kristo. Tusimwangushe mwanao mpendwa Yesu Kristo. Tuweze kushirikiana naye, maana anatafuta watu watakaoweza kuishi maisha matakatifu, maisha makamilifu ya ushindi dhidi ya kila dhambi, dhambi za maneno, dhambi za mawazo na kila aina ya ujinga na upumbavu, hatimaye aweze kuwatumia kuifanya kazi kubwa kwa muda huu mchache. Tunaomba Baba uweze kutuamsha, familia zetu ziweze kuamka, kanisa lako liweze kuamka, viongozi, washiriki wote kwa pamoja, hatimaye tuweze kutumika kwa kipindi cha mwisho kupeleka kilio kikuu kwa ulimwengu wakati utakapotupatia mvua ya masika. Tuamshe tena Baba wa mbinguni, tunapokuwa tunahitaji kuendelea kuangalia dakika kwa dakika hizi chache, tunaomba utubariki, utujaze kwa Roho yako Mtakatifu tulioko hapa na hata wasikilizaji na watazamaji wanaofuatilia. Baba wa mbinguni, wasitazame kama wanavyotazama movie, bali waweze kutazama kama ambavyo ungekuwepo kanisani na ungeona Bwana wewe ndio unasimama kuwapatia huu ujumbe. Tubariki sote na utulinde katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu zangu, kama ambavyo tumesema, usalama pekee upo katika kumjua Mungu, na utashuhudia, utaona kwamba katika kipindi hiki tunachokiishi, ndugu zangu, kama hatutazitumia hizi fursa kwa uzuri, basi nafasi zitapita na tutaona tumeshapitwa na hakutakuwa tena na dawa nyingine yoyote ya kutusaidia.
Muda huu wa rehema ambao Bwana ametupatia, ndugu zangu, nafasi ambazo Mungu ametupatia za hata kuchukua simu, kuwa na simu, kuweza kuwa na YouTube, ni neema ya Mungu, ni baraka za Mungu, ili kusudi tuweze kutumia kwa uzuri. Maana shetani anatamani huko kwa katika mitandao ya kijamii tunafahamu kuna mambo mengi sana ambayo shetani ameweka huko. Kuna vitu vingi ambavyo shetani amewekeza huko. Kuna ujinga mwingi ambao shetani amewekeza huko. Lakini usalama wetu pekee ni kuweza kuona namna gani vitu hivi vitatusaidia kutusogeza karibu na nani? Na Mungu. Na jambo pekee ambalo tunalohitaji kipindi cha mwisho ni kumjua Mungu. Na utagundua kwamba wale wote watakaopotea ni watu ambao wameshindwa kumjua nani? Kumjua Mungu. Na kumjua Mungu ni kuwa na mahusiano na yeye, ni kuwa na urafiki na yeye. Huwezi kusema unamjua Mungu kama Mungu sio rafiki yako. Hapana. Unajua hata katika uhusiano wa dunia hii, kama mtu anataka aoe na amepata mchumba, lakini akiwa busy hana mahusiano na huyo mchumba, kuna ndoa hapo? Hakutakuwa na ndoa. Kwa hiyo Baba yetu wa mbinguni ametupatia mwanae mpendwa Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo anasema anatafuta bibi harusi. Huyu Yesu Kristo tayari ameshatuambia nini cha kufanya, tayari ametuambia nini ambacho anahitaji huyu mwanaume Yesu Kristo kwa kanisa lake ambao ni mwanamke. Lakini sisi tuko bize na kazi zetu, tuko bize na shule zetu, tuko bize na shughuli zetu na biashara na mambo mengine mengi. Ndugu zangu, tutapitwa na tutajilaumu kwa nafasi ambazo tunazopoteza kwa kipindi hiki cha mwisho. Mtu mmoja anaweza kauliza swali, una uhakika gani kwamba nitapotea kwa sababu sikumjua nani? Sikumjua Mungu. Twende katika kitabu cha Wathesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili tusome sura ya kwanza. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya kwanza tuone jambo pekee tunalohitaji kipindi cha mwisho ni kuwa na mahusiano na Mungu ya karibu kabisa, ya ndani zaidi ya rafiki wa dunia hii. Alafu tuone namna gani ya kufanya huu uhusiano na nani? Na Kristo. Tuone kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya kwanza, nitasoma kuanzia mstari ule wa 6. Jambo pekee tunalohitaji ni kumjua nani? Mungu. Watakaopotea ni wale tu ambao hawakumjua nani? Mungu, na watakaookolewa ni wale ambao wamepata nafasi ya kumjua Mungu au ya kujenga uhusiano na Mungu. Bila shaka tumeshafika na wale ambao tunaofuatilia katika mitandao ya kijamii. Tusome kuanzia mstari wa 6, maandiko nasema, kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi. Mstari wa 7, na kuwalipa ninyi mteswao raha pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake. Naomba tuzingatie mstari wa 8 kwa umakini sana. Maandiko yanasema, katika mwali wa moto, huku akiwalipiza kisasi wao wasiomjua nani? Mungu. Kumbe wasiomjua Mungu ni wale ambao watakaolipizwa nini, ndugu zangu? Kisasi. Maandiko yanasema na wao wasioitii injili ya Bwana wetu nani? Yesu. Huwezi kuitii injili ya Yesu kama humjui Mungu. Hapana, haitawezekana. Kwa hiyo kipindi cha mwisho tunahitaji kumjua nani? Kumjua Mungu. Lakini kama hiyo haitoshi, twende kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 7 mstari wa 22. Mathayo sura ya 7 mstari wa 22, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema wengi wataniambia siku ile, wengi sio wachache. Hili jambo ambalo linasikitisha sana ndugu zangu. Kumbe ni wengi watakaomwambia Bwana. Unaweza ukagundua kitu kimoja, na tutaona hapo mbele, kipindi cha mwisho watakaookolewa ni wachache sana, wachache sana. Na Bwana haangalii idadi, Bwana anaangalia wanyofu na watiifu kwake, wanaomjua yeye. Maandiko yanasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Unaweza kaongezea hapo, na kwa jina lako kuhubiri, na kwa jina lako kushuhudia. Unaweza kugundua kitu kimoja hapa. Kigezo ndugu zangu sio kuhubiri, kigezo sio kushuhudia, kigezo sio kutoa pepo, kigezo sio kufanya kazi kubwa namna gani. Hapana, hiyo haijalishi. Maandiko yanasemaje mstari wa 23? Maandiko yanasema ndipo nitawaambia dhahiri bila kuwaficha, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao nini? Maovu. Mwokozi anasema sio kwamba siwajui sasa, anasema sikuwajua tangu pale mkiwa mnafanya ile kazi, tangu pale mkiwa mnahubiri, tangu pale mkiwa mnafanya mambo mengi, mimi sikuwajua. Kumbe kuna uwezekano tukawa tunaishi katika huu ulimwengu tukafanya mambo mengi na Mwokozi hatutambui. Sasa inakuwaje? Mwokozi anawezaje kunijua mimi? Tusome Yohana sura ya 10 mstari wa 14. Yohana sura ya 10 mstari wa 14. Ndugu zangu, jambo hili la muhimu sana tuweze kuzingatia, tuone namna gani Bwana anavyotuambia, anavyotuonya, anavyotukemea, hasa kanisa la Mungu la kipindi hiki cha mwisho. Tusome Yohana sura ya 10 mstari wa 14, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, Nao walio wangu wanijua nani? Mimi. Kwa hiyo usalama pekee ndugu zangu upo katika kujenga mahusiano na Mungu. Kujenga mahusiano na Mungu ndiko mahali ambapo tunapoweza kupata usalama wetu wa pekee. Na katika haya yote ambayo tunaweza kuyaona hapa, katika haya yote ambayo tumeweza kuyatazama, jambo la msingi ambalo kila mmoja anapaswa kujiuliza, jambo la msingi ambalo kila mmoja anapaswa kujihoji ni kwamba nitawezaje kumjua Mungu? Kwa sababu tumeona kwamba wale watakaookolewa ni wale tu ambao wamemjua Mungu na Mungu anawafahamu wao, na watakaopotea ni wale ambao wameshindwa kumjua Mungu, na Bwana atasema ondokeni kwangu mtendao maovu, au sikuwajua ninyi kamwe. Sio siwajui ninyi sasa, hapana, sikuwajua ninyi kamwe. Tangu pale mlipokuwa mkifanya kazi kubwa, mlipokuwa mkihubiri, mimi sikuweza kuwafahamu wakati huo. Sasa ndugu zangu, huu uzoefu utakumbuka pia hata Musa alitamani kuweza kumfahamu Mungu, kumjua Mungu, kwa sababu alitambua usalama wake ungekuwepo katika kumjua Mungu peke yake. Unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 33, twende pamoja kitabu cha Kutoka sura ya 33, tutazame hata uzoefu wa Musa tu. Musa alitambua usalama pekee ulikuwa katika kumjua Mungu. Kutoka sura ya 33, naomba tufike pamoja tusome kuanzia mstari wa 11. Kutoka sura ya 33 mstari wa 11, maandiko anasema kwamba naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kwa hiyo Mungu aliweza kusema na Musa uso kwa uso kama ambavyo mtu anaweza akasema na rafiki yake. Na unajua huu ni uzoefu ambao Bwana anahitaji hata sasa watu wake tuweze kuufikia, kunena naye uso kwa uso. Lakini ukishuka chini unaposoma mstari ule wa 13, maandiko anasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 13, maandiko anasema basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako. Sikiliza kwa makini, unionyeshe njia zako, nipate kufanyaje? Nipate kukujua. Musa alitamani kumjua Mungu, lakini alitambua hawezi kumjua Mungu bila kujua njia zake. Kwa kuna njia ambazo tunatakiwa kuzifahamu, au kuna njia ambazo Bwana anatakiwa atuonyeshe ili sisi tuweze kumjua nani? Kumjua Mungu. Kwa kabla kutazama hizo njia ambazo Bwana anatakiwa atuonyeshe sisi au tuzitafute hizo njia ili tumjue Mungu, tutazame pia katika mstari wa 17. Unaposhuka mstari wa 17, maandiko yanasema kwamba Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nafanyeje? Na kujua jina lako. Uzoefu wa kwanza ni Musa anahitaji kujua, Bwana amuonyeshe nani? Amuonyeshe Musa njia, na hizo njia Mungu atakapomwonyesha Musa ili Musa apate kumjua nani? Kumjua Bwana au kumjua Mungu. Lakini kipengele cha pili tunaona kwamba Mungu vile vile anamjua nani? Anamjua Musa. Kwa hiyo hauwezi kumjua Mungu na Mungu asikujue, na huwezi kumjua Mungu tu, yaani hauwezi kumjua Mungu yeye asikujue. Kwa hiyo ukimjua Mungu na yeye atakujua, na kama humjui yeye hakujui. Na ndio maana maandiko yanasema katika Mathayo 7:22 kwamba na 23, maandiko yanasema waliambiwa wale watu, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu, sikuwajua ninyi kamwe, sikuwajua. Ndugu zangu, jambo la msingi ambalo kila mmoja anatakiwa kujihoji ni kwamba nitawezaje sasa kumjua Mungu? Hilo ndio swali la msingi la kujihoji. Lakini kabla ya kujiuliza swali nitawezaje kumjua Mungu, unapaswa kutambua kwamba inachukua nini? Inachukua muda, kama tunavyosoma hapo, inachukua muda kumjua Mungu. Na swali la kujihoji, ninatumiaje muda wangu? Kwa sababu inachukua muda kumjua Mungu, wewe swali la msingi la kujihoji ni kwamba sasa mimi muda wangu leo hii ninautumiaje? Je, muda wangu nautumia katika WhatsApp? Muda wangu nautumia YouTube? Unajua kuna wakati sasa, naomba niseme hili wazi, kuna wakati ndugu, tumetengeneza YouTube kama kanisa, tumefanya YouTube kama kanisa, tumefanya magrupu ya WhatsApp kama kanisa. Hapana, grupu la WhatsApp haliwezi likawa kanisa. YouTube haiwezi ikawa kanisa. Kuna kanisa na kuna YouTube, kuna WhatsApp na kuna kanisa. Hivyo vitu haviwezi vikawa makanisa. Lakini leo hii watu wamepoteza muda mwingi sana, utatafakari utaona hilo swala. Wamepoteza muda mwingi sana katika mitandao ya kijamii. Unakuta mtu kuanzia saa 10 usiku, kuanzia saa 10 usiku, saa 11, saa 12 kuna pambazuka mchana, muda wote mtu anatuma message WhatsApp. Unajiuliza huyu mtu anapata muda gani wa kuongea na huyu Mungu? Na tunaambia kwamba ili uweze kujenga urafiki na Mungu, sio Mungu tu, hata kutaka kujenga urafiki na mtu yoyote, inatakiwa uchukue muda na yeye. Sasa unajua saa hizi tumekuwa marafiki wa YouTube, tumekuwa marafiki wa WhatsApp, ni kwa sababu tunapatia muda mwingi sana hivyo vitu. Na kwa kuvipatia muda hivyo vitu, mara nyingi unagundua hata inashindikana kwa mtu kukaa mbali na simu yake ya mkononi. Uongo kweli? Unakuta mtu yuko lakini Yaani akikosa simu ni kama anatetemeka, ni kama simu yani imekuwa moyo wa pili, kwamba unaonyesha pia unasukuma damu kwenye maisha ya mtu. Yaani hawezi kukaa mbali na simu yake. Mitandao ya kijamii imewekwa maalum na shetani kwa lengo la kuwashikilia watu. Hata kama vinavyozungumzwa pale ni vitakatifu, lakini tu kama kinachukua muda wako zaidi ya ule ambao ulitakiwa kuuchukua kwa ajili ya Bwana kunena naye, kumbuka hapo umeabudu hicho kitu au umekipatia muda zaidi kuliko kumpatia Mungu muda. Hatuwezi tukawa marafiki wa Mungu kama hakuna mabadiliko ya namna hiyo. Tutaona huko mbele namna gani Bwana anahitaji kutufanyia kutupatia mabadiliko ya haraka na ya kina ili tuweze kumjua yeye. Inachukua muda kuweza kujenga mahusiano na Mungu. Unaposoma Yohana sura ya 14 mstari wa 9, Yohana sura ya 14 mstari wa 9, twende pamoja Yohana 14 mstari wa 9, maandiko yanasema kwamba Yohana sura ya 14 mstari wa 9, maandiko yanasema Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, au mimi nimekuwapo nanyi kwa muda wa siku nyingi, kwa muda mwingi, wewe usinijue Filipo? Filipo alikuwa anahitaji Yesu aonyeshe Baba, lakini Yesu akamwambia Filipo, sikiliza, nimekuwa na ninyi kwa muda mwingi, nimekuwa nanyi kwa muda siku nyingi. Ina maana kwa muda wa siku hizi nyingi, kwa muda huu mwingi ambao nimetoa mimi kukaa na ninyi, mnatakiwa mnijue mimi. Kwa kumbe kigezo cha kumjua Mungu inategemea na nini? Na muda. Sasa swali inaendelea kuuliza pale pale, tunatumiaje muda wetu? Kadiri ambavyo unavyotoa muda wako sehemu fulani, ndipo utakapopata kukijua hicho kitu. Kama unatumia muda wako mwingi kwa Biblia na maombi, basi bila shaka utaweza kumjua Mungu kikamilifu katika kipindi cha mwisho, na Mungu atakuwa rafiki yako. Unaposoma kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa Gombo la Tano, kama unavyoweza kuona hapo, Shuhuda kwa Kanisa Gombo la Tano ukurasa wa 618 paragrafu ya kwanza, maandiko yanasema kwamba nyavu ya Injili inakusanya vitu vizuri na vichafu. Inachukua muda kwa tabia kujengwa. Inachukua muda kwa tabia kujengwa. Na tunaposema inachukua muda kwa tabia kujengwa, kwa ufupi ni kwamba inachukua muda kuweza kumjua Mungu na Mungu kutujua sisi na sisi tuweze kuwa marafiki zake. Lakini nukuu nyingine inapita hapo mbele yako, hiyo inatoka katika kitabu kile cha Nyumba ya Mkristo ukurasa wa 330 paragrafu ya pili, inasema kwamba inachukua muda kubadilisha ubinadamu kwenda kwenye uungu. Inachukua muda kubadilisha ubinadamu kwenda kwenye uungu. Na unaposoma kitabu cha waraka wa Petro wa pili, waraka wa pili wa Mtume Petro sura ya kwanza mstari ule wa 3, naomba nisome mstari wa 3 na wa 4. Maandiko yanasema kwamba kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Sikiliza kwa makini. Kwa kumjua yeye, nasisitiza tena hapa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Mstari wa 4, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa nini? Washirika wa tabia ya nini? Ya uungu. Kwa ili tuweze kuwa washirika wa tabia ya uungu, tumeambiwa tumepewa ahadi nyingi tena za thamani kubwa sana. Sasa tunaambiwa inachukua muda kwa tabia kubadilishwa, au kwa kitendo inachukua muda kubadilishwa ubinadamu kwenda kwenye uungu. Lakini unaposoma kitabu cha Maandiko ya Awali kama unavyoweza kuona hapo, Maandiko ya Awali ukurasa wa 67 paragrafu ya pili inasema kwamba baadhi yetu wamepata fursa ya kuufahamu ukweli na kusonga mbele hatua kwa hatua, na kila hatua tuliyochukua ilitupatia nguvu kupiga nyingine. Lakini sasa muda karibu umekwisha, na yale ambayo tumekuwa tukijifunza kwa miaka mingi tutapaswa kujifunza kwa miezi michache tu, na tutatakiwa kuondoa mengi tuliyojifunza na kujifunza mengine mengi. Tunaambiwa kuna mengi ambayo tunahitaji kujifunza na kuna mengi ambayo tunahitaji kuyaondoa. Na unajua muda ni umekwisha sana, na shetani anajua kwamba muda umekwisha, kwamba hata yeye mwenyewe anafahamu ana wakati mchache sana wa kufanya kazi. Hivyo anatupumbaza watu wa Mungu, anatufanya tuone kama muda umebakia mwingi sana, lakini kimsingi muda umekwisha. Unaposoma kitabu kile cha Ufunuo 12 mstari wa 12, tufike kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12, tuone jinsi gani ambavyo shetani anafahamu muda kama umekwisha na anapumbaza watu katika mambo ambayo sio ya msingi katika kipindi hiki cha mwisho. Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12. Unapoenda hapo kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 12, tazama hiyo nukuu ya Pambano Kuu ukurasa wa 488. Pambano Kuu ukurasa wa 488 paragrafu ya kwanza, Ufunuo 12:12, fikia hapo. Naomba tusome pamoja hii nukuu, inasema kwamba Shetani anabuni na kuvumbua hila na njama zisizo na idadi za kumiliki akili zetu. Kwa hiyo ni kazi ya shetani hiyo, anavumbua njia mbalimbali, vitu mbalimbali kama tulivyosema, mitandao ya kijamii, hizo WhatsApp, mambo ya si Twitter, si mambo ya TikTok na vingine vingi vingi vingi, Instagram na mitandao mingi ambayo tunaifahamu, ili tu aweze kumiliki akili za watu, ili zisiweze kufikiria sana juu ya kazi kuu ambayo tunapaswa kuijua, na tutaona mbele ni kazi gani hiyo. Sasa tunaambiwa kwa undani kabisa, yaani hiyo kazi tunapaswa kujua kwa undani sana. Kwa hiyo shetani anavumbua hila mbalimbali ili kuwaweka watu wao bize na hivyo vitu, ili kusudi wasiweze kufahamu ile kazi ambayo wanapaswa kuifahamu kwa undani. Tunaambiwa mdanganyifu mkuu huzichukia sana kweli kuu zinazoeleza juu ya sadaka ya upatanisho na mwombezi mwenye uwezo wote. Anachukia sana shetani anapoona mwombezi anaelezewa kwa undani au sadaka hii ya upatanisho inapoelezewa, shetani hapendi na anachukia sana, kwa sababu anajua ana wakati mchache tu. Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo 12:12, nadhani tumefika pamoja hapo, tulioko hapa tumeshafika kwa neema ya Mungu, amina. Amina. Na wale ambao tunaofuatilia, naomba tufike kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12. Usisahau kuandika haya mafungu na usisahau kuwa na maombi ya kimya kimya kila mara unapoendelea kusikiza masomo haya. Maandiko nasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akihisi ya kuwa na wakati mchache tu. Hapana, akijua kuwa na wakati mchache tu. Kwa hiyo shetani hafanyi mchezo wa kubashiri. Shetani ahisi, shetani anajua kwamba muda wake ni mchache sana, na hii utaitambua unaposoma pia kitabu cha Mathayo sura 8 mstari wa 28. Kitabu cha Mathayo sura 8 mstari wa 28. Naomba tufike kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 28. Hii utambue shetani mambo yake anafanya kwa utaratibu na hachezei dakika hata moja. Shetani ni watu wa Mungu ambao tunapoteza muda. Unakuta mtu yuko bize kwenye draft, yuko bize kwenye karata. Huo ni mpango wa shetani kuwa bize kwenye mpira na mambo mengine mengi sana. Anataka upoteze muda wako, usitambue kazi ya kufanyika kwa kipindi hiki, ila yeye hapotezi muda wake. Unaposoma kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 28, maandiko anasema hivi: naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye, wanatoka makaburini, wakali mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile. Mstari wa 29 maandiko nasema, na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya nini? Ya muhula wetu, au kabla ya wakati wetu? Hata mapepo walitambua kwamba wakati wao bado. Shetani anajua wakati wake ni bado, mapepo anajua wakati wake ni bado, ila watu wa Mungu wa Adventista wa Sabato, shetani anatufanya, anatuweka katika upofu ili tuone kwamba muda tunao mwingi au tusijue nini wakati. Ni mpango wa shetani huo. Tunaambiwa hapo katika nukuu ya gombo la kwanza, Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 263, paragrafu ya kwanza inasema hivi: nini nitakachokisema nipate kuwaamsha watu wa Mungu waliosalia? Au niseme nini ili niwaamshe masalio nani wa Mungu? Tunaambiwa nilionyeshwa kwamba matukio ya kutisha yako mbele yetu. Matukio ya kutisha yako mbele yetu. Shetani na malaika zake wanashusha nguvu zao zote kwa watu wa Mungu. Ndio kazi ambayo wanaifanya hiyo. Tunaambiwa anajua kwamba kama wakilala kitambo kidogo tu anatambua kuwa uangamivu wao ni hakika. Shetani hatamani wewe ulale si miaka 3, hapana. Shetani hatamani ulale shetani anatamani ulale kitambo kidogo tu, kwa sababu anajua muda ni nini? Muda ni mchache. Na maandiko yanaposema kwamba shetani anajua na wakati mchache, wakati wa kufanya kazi kwa shetani ni mchache, lakini wakati wa kufanya kazi kwa watu wa Mungu ni mchache zaidi. Sisi tuna wakati mchache zaidi kuliko hata shetani. Kwa hiyo anajua watu wa Mungu wakilala kidogo tu, anajua kabisa, sio kwamba anahisi. Maandiko yanasema kwamba anatambua kuwa uangamivu wao ni hakika. Sasa nini ambacho tunaweza tukamtishia shetani? Akiona watu wako bize, wanachelewa kuamka, hawana maombi, hawasomi neno la Mungu, wanapuuzia mambo matakatifu, ina maana hata shetani anajua hao watu nitawashinda mwisho wa siku. Na hii ndugu zangu ni pambano, na hii ni vita kabisa. Hii vita ni kufa shetani au kufa nani? Kufa sisi. Na kama vita ya kufa na kupona, shetani hakubali kabisa maisha yake achezewe. Ni kama wewe ambapo unaambia ndugu zangu, kuna vita hapa, Tumepewa muda, huu muda ni mwaka mmoja. Hii vita inatakiwa ipigane kwa mwaka mmoja. Utafanya kila unachokiweza ili uweze kutetea maisha yako. Uongo kweli? Kweli. Na shetani naye anafanya kila analoliweza ili aweze kutetea nini? Kutetea uhai wake. Tunaambiwa inachukua muda kwa tabia kujengwa, inachukua muda kutengeneza maisha ya Kikristo, inachukua muda kumfanya Mungu awe rafiki yetu, na sio rahisi kuwa rafiki wa Mungu, sio rahisi kuwa Mkristo, lazima mapambano yawepo ndugu zangu. Na tunajua kwamba tunaposoma kitabu kile cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 759, hatutaweza kufika hapo. Unaposoma kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 759, kwa muda wako unaweza ukaisoma hiyo, utaona kwamba wakati shetani alipofanya uasi mbinguni, baraza la mbinguni lilikaa na likaamuru kwamba shetani apewe nini? Apewe muda, ili kusudi serikali yake shetani iweze kudhihirika na serikali ya Mungu iweze kudhihirika, ili sisi watu wa Mungu ndio tuwe watu wa kuchagua nani tutakaye mtumikia. Kwa hiyo shetani anajua wakati wake ni mchache na anajua kwamba muda unaendelea unaenda kuisha, hivyo anazidisha nguvu zake mara nyingi zaidi ili aweze kutetea uhai wake. Ndugu zangu, unapotazama hiyo tafiti ambayo imefanywa mwaka huu 2024 kuhusiana na uchaguzi unaofanyika katika huu mwaka 2024, tunaambiwa hapo 2024 the super election year. Tunaambiwa mwaka huu 2024 ni mwaka wa mkuu wa uchaguzi. Tumeona mataifa karibu 64 yanafanya uchaguzi katika huu mwaka. Kwa hiyo sio mwaka wa kawaida ndugu zangu, mwaka 2024 kama ambavyo tuliona mwaka 2020 haukuwa mwaka wa nini? Haukuwa mwaka wa kawaida. Hivi sasa tunavyoongea ndugu zangu ni kama kiganja kinaandika katika nini? Katika ukuta. Tunapoenda Danieli sura ya 5 ndugu zangu, nadhani tunakumbuka katika Danieli sura ya 5 na nabii ametuambia kwamba tunatakiwa tusome sana kitabu cha nini? Cha Danieli, kwa sababu historia itafanyaje? Itajirudia. Unajua huwezi ukatambua tuko wapi au tunaelekea wapi bila kujua historia ilikuwa nasema nini. Unapoenda Danieli sura ya 5 kuna mengi ya kujifunza hapa katika Danieli sura ya 5, lakini kikubwa nataka tutambue ni kwamba katika Danieli sura ya 5 tunakuta wakati ambapo huyu Belshaza mfalme wa Babeli alifanya karamu. Hii karamu kubwa aliyoifanya, alialika viongozi wengi sana wa serikali. Katika hii karamu walifanya mambo mengi. Moja kati ya mambo ambayo waliyafanya, naomba tusome kwa haraka katika Danieli sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema kwamba Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Mstari wa pili, Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwako wapi? Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na watu wake na masuria wake wapate kuvinywea. Tunatambua historia ilipoendelea, aliamua kutumia vitu vitakatifu katika kunywea nini? Huo mvinyo pale Babeli. Na alipojaribu kutumia vitu vitakatifu, tunaambiwa kiganja kilifanyaje? Kiliandika ukutani maneno mangapi? Matatu: Mene, Mene, Tekeli na nini? Na Peres. Tunafahamu maana yake kwamba ufalme wako umefanyaje? Umepimwa na umepungua na umepewa Medi na nani? Na Wajemi. Lakini katika hii picha ya Danieli sura ya 5 tunachokipata ni jambo moja la msingi ambalo leo mimi tunatakiwa tuondoke nalo siku ya leo. Jambo moja ambalo tunatakiwa tuondoke nalo ni hili: hawa watu hawakuweza kutambua au kuelewa tafsiri ya haya maneno, wakiwa wamelewa, wakiwa wametumia vyombo vitakatifu vya Mungu katika miungu yao, katika mvinyo wao, kwa sababu wamelewa hawawezi kutambua maneno haya. Ndipo akaletwa mtu mmoja anaitwa Danieli, nabii wa Mungu. Na ndio maana ndugu zangu tunawaambia kitabu cha Danieli tunatakiwa tukisome, tukielewe na tujue tuko wapi katika historia ya dunia hivi leo. Kwa hiyo Danieli alipofika aliwaambia nini maana ya nini ya yale maneno ambayo yameandikwa katika nini? Katika ule ukuta. Hivi leo ndugu zangu, tunapoongea mimi na wewe, kuna maneno ambayo yanaandikwa katika kuta. Kuna maneno ambayo yanaandikwa katika ukuta wa leo, ambapo anahitajika Danieli wa leo, Mwadventista Msabato, atakayeweza kutoa nini tafsiri ya maneno hayo. Tunaposoma kitabu cha Evangelism ndugu zangu, Evangelism ukurasa 196.2, maandiko yanasema hivi: watumishi wanapaswa kuwasilisha neno imara la unabii kama msingi wa imani ya Waadventista wa Sabato. Kumbe msingi wa imani ya Waadventista wa Sabato ni nini? Ni neno la nini? La unabii. Tulisoma, tuliona katika Petro ngapi? Petro wa pili, tuliona maandiko yanasema kwamba nasi tunalia neno la nini?
La unabii lililo imara zaidi. Hatupaswi kuhisi, tunatakiwa tujue kwamba tuna lile neno la nini? La unabii. Tunaambiwa unabii wa Danieli na Ufunuo, unabii wa nini? Danieli na Ufunuo unapaswa kusomwa kwa umakini sana na katika muunganiko wa maneno kwamba tazama mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Kwa hiyo unabii wa Danieli na unabii wa Ufunuo haupaswi kusoma kama historia, Haupaswi kusoma kama mambo ya tu yajayo ya kutishia watu, hapana. Unapaswa kusoma kwa kuunganishwa na maneno kwamba tazama mwana kondoo wa nani? Wa Mungu aichukua dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Na huyu ndiye kuhani wetu mkuu Yesu Kristo ambaye yuko katika patakatifu wa juu mbinguni. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba unabii wa Danieli na Ufunuo unapaswa kusoma kwa maneno, unapaswa kusomwa katika muunganiko wa maneno kwamba tazama kuhani mkuu katika patakatifu wa juu mbinguni. Tutaelewa hapo mbele kwa upana haya maneno ambayo nazungumza. Kwa ufupi ni kwamba ukienda Babeli wakati wa Belshaza, maneno yaliandikwa katika nini? Katika ukuta. Na maneno haya yaliandikwa na kiganja ambacho kilikuwa hakina mkono mwingine, yaani kiganja tu kinaandika. Sipati picha leo hii uone kiganja kina ndani kwako, ulale uamke asubuhi ukute kuna kiganja kinaandika ukutani, bila shaka utakimbia mbio. Kwa hiyo mambo haya hayakuwa ya kawaida, yalikuwa ni mambo ya nini? Ya ajabu. Na nikwambie kitu kimoja ambacho unapaswa kutambua ni kwamba taifa au falme hii ya Babeli ilikuwa ni falme kubwa kwa kipindi kile katika ulimwengu. Hii falme ndio ilikuwa ni falme kubwa duniani, na leo hii pia kuna falme kubwa duniani. Babeli ilipita, Umedi na Uajemi ulipita, tena nini, Uyunani ulifanyaje? Ulipita, Rumi ilipita. Leo hii ndugu zangu, tunapoongea kuna taifa kubwa, kuna tena super power nyingine kubwa, kuna dola nyingine kubwa ambayo iko leo katika hii dunia, na hii dola sio nyingine, ni taifa gani? Taifa la Marekani. Na ndio maana tunasema kwamba uchaguzi wa Marekani wa mwaka huu sio jambo la kawaida. Kuna kitu ambacho kinaenda kutokea katika uchaguzi wa Marekani wa huu mwaka. Haya mambo sio kubashiri bashiri, hapana, bali ni uhakika wa mambo haya. Sasa na tunaona pia katika taifa la Marekani pia leo kuna kiganja kinaandika katika nini? Katika ukuta. Anatakiwa Danieli wa leo ambaye atakayeweza kusoma tafsiri ya hayo maneno na kutoa nini maana ya hayo nini, hayo maneno. Unaposoma kitabu cha Elimu ukurasa wa 178.2, Elimu ukurasa wa 178.2 nasema hivi: historia ya tawala moja baada ya nyingine zilidumu kwa muda na sehemu ulioamriwa bila kufahamu, zikishuhudia ukweli ambao zenyewe hazikufahamu una maana gani, ikizungumza nasi. Kwa taifa la Babeli, taifa la Umedi na Wajemi, wote mataifa yote yaliyopita hadi Marekani ya leo yananena mambo fulani ambayo wenyewe hawafahamu, wanatimiza mambo ambayo wenyewe hawafahamu, ila hayo mambo yanatuhusu sisi ambao tunaishi kipindi cha nini? Kipindi cha mwisho. Tunaambiwa kila taifa na kila mtu mmoja mmoja wa siku hizi Mungu amempatia sehemu katika mpango wake mkuu. Mpango gani huo? Mpango wa ukombozi. Kwa hiyo katika mpango huo wa ukombozi, kila taifa, kila mtu kwa sehemu yake anatimiza sehemu ya mpango wa nini? Wa ukombozi. Babeli ilitimiza sehemu ya mpango wa ukombozi. Umedi na Uajemi walitimiza sehemu ya mpango wa ukombozi. Ugiriki au Yunani walitimiza sehemu ya mpango wa ukombozi. Rumi ikapita, na sasa Marekani inatimiza sehemu ya mpango wa nini? Wa ukombozi. Usisahau ndugu zangu, huu mchezo tunaosema mchezo huu wa puzzle, mchezo wa kupangilia vipande katika kupata picha kamili. Kipande cha mwisho kabisa ni amri ya nini? Ya Jumapili, na itapitishwa na taifa gani? Taifa la Marekani. Tunaambiwa leo watu wa mataifa wanapimwa kwa timazi katika mkono wa yule ambaye hafanyi makosa. Timazi ni kifaa ambacho kinawekwa kama jengo linajengwa, kwa hiyo kinawekwa hicho kifaa kwa lengo la kupima kuona je, jengo limenyoka. Kwa hiyo tunaambia mataifa yote na kila mtu mahali popote alipo, Bwana anampima kila moja pale alipo. Maandiko yanaendelea kusema kwamba katika kitabu cha Elimu kurasa 178.2 anasema wote kwa uchaguzi wao hutengeneza mustakabali wao, mambo yao, na Mungu anasimamia yote kwa ajili ya kutimiza makusudi yake. Lakini katika hayo yote ndugu zangu, usisahau kuna ukomo. Kuna ukomo. Tujiulize swali, leo tuko wapi katika historia ya hayo mambo? Leo taifa la Marekani liko wapi na kiganja ambacho kinachoandika katika nini? Katika ukuta. Na Danieli ya leo ni nani ambaye atakayeweza kuitafsiria kwamba Marekani, maana ya maneno haya maana yake ni hii na hii na hii, kwa sababu kitendo cha kile kiganja kuandika katika nini? Ukuta. Kwa ufupi, Mungu alikuwa au Danieli alikuwa anaambia Babeli, bwana, hapa Babeli umefikia ukomo. Na taifa la Marekani leo hii linafikia nini? Ukomo.
Uchaguzi huu mwaka 2024 katika taifa la Marekani, wewe na mimi bila kupepesa macho utashuhudia kwamba Marekani inaenda kufikia katika nini? Ukomo. Wanasiasa wanasema hivyo hivyo, watu wa uchumi hivyo hivyo, wanasayansi hivyo hivyo, kila nyanja ya elimu wanazungumzia mambo hayo hayo kwamba kuna ukomo katika taifa la nini? La Marekani. Tutatazama tuone, huu ni ulikuwa ni utangulizi katika masomo haya ya uamsho ambayo Bwana ameyakusudia kabisa yaweze kwenda katika kanisa lake. Na nimesema kwamba wewe kama sio Mwadventista Msabato na umepata nafasi ya kusikiliza haya masomo, ya kutazama haya masomo, bila shaka kuna kitu ambacho Bwana anahitaji kufanya kazi na wewe. Wewe ni mtu maalumu, ni mtu special sana ndugu yangu. Usisite na usiache kuendelea kufuatilia haya masomo kwa neema ya Mungu. Lakini kwa wale ambao ndugu zangu Waadventista wa Sabato, Bwana ana kazi na sisi kubwa sana. Lakini kabla hiyo kazi, Bwana anahitaji kutuamsha, na ndio maana Bwana ametupatia himizo la kuweka masomo haya ya uamsho katika kanisa lake. Bwana atusaidie, atubariki hadi wakati tena mwingine tutakapoendelea na mwendelezo wa somo hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi tupige magoti tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya kutupatia fursa hii ya kujifunza kwa pamoja. Baba yetu, tunatambua kwamba tumelala kama kanisa lako, tumelala katika kipindi hiki cha mwisho ambacho tungepaswa kuamka. Na hivyo shetani anafanya mchezo kila anavyoweza kuleta mbinu mbalimbali na mitego mbalimbali kuwafanya watu waendelee kubakia katika usingizi mkubwa sana hadi wakati wa mwisho wasiweze kutambua nini cha kufanya. Tunaomba kwamba Baba wa mbinguni, tupatie neema yako, tupatie rehema zako, ili tuweze kujua Baba namna gani ya kushirikiana na kuhani mkuu katika patakatifu wa juu mbinguni, ili kusudi tuweze kufanywa kuwa marafiki wa Mungu, kumjua Mungu kikamilifu na kiundani katika nyakati hizi za mwisho. Tuamshe Baba kama kanisa, waamshe vijana, waamshe wazee, waamshe watoto na wakubwa, kila watu rika mbalimbali katika kanisa, waamshe na utupatie neema yako kuendelea kujua kikamilifu. Ni utangulizi wa masomo ambayo Baba tumekusudia kujifunza kwa pamoja ili tuweze kuamshana katika wakati huu wa lala salama. Hivi msaidie kila mmoja kuweza kufuatilia masomo kwa umakini na tuweze kuomba sisi binafsi, maana pasipo maombi tutakuwa wakavu na tuweze kupata mguso wa Roho wako Mtakatifu. Tubariki sote, tunaomba katika jina lake Yesu Kristo, amina.